Serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 6.8 kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wanaoishi ndani ya hifadhi ya pori la akiba la Kilombero katika kijiji cha Ng'ombo wilayani Malinyi mkoani Morogoro, ambapo wananchi hao wametakiwa kuhama katika maeneo ya hifadhi baada ya kupata stahiki zao. Mwandishi wetu Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa TAWA kamanda mhifadhi nyanda za juu kusini Joas Mwakati amesema tayari baadhi ya wananchi wameshaanza kupokea stahiki zao, huku afisa maliasili mkoa wa Morogoro Joseph Chua akaeleza umuhimu wa eneo hilo kutokana na kupatikana kwa wanyama adimu kama sese ambao kwa 70% wanapatikana katika hifadhi hiyo pekee.
Eneo hili ni kijiji ambacho ni mojawapo ya maeneo ambayo linapaswa kuwa nje ya hifadhi, ambapo kijiji cha Ng'ombo serikali iliamua kwamba kiwe kimetoka hapa, wananchi wake waweze kuhamishwa, na siku ya leo tumefikia hatua ya mwisho kabisa kwa ajili ya kuanza kulipa fidia. Kwa hiyo hapa sasa tunavyoongea, baadhi ya wananchi tayari wameshaanza kupokea fedha kwenye akaunti zao na baadhi bado wanasubiri hizo fedha ziweze kuingia kwenye akaunti zao.
Maeneo haya pia yalikuwa ni hatarishi kwa kuishi, kwa sababu wakati wa mafuriko robo ya kijiji ni wanatembelea mtumbwi na shule zinafungwa. Kwa hiyo ni mazingira ambayo yalikuwa ni hatarishi kwa kuishi na hasa kwa huko tunakokwenda. Kiasi cha fidia ambacho kinatarajiwa kulipwa ambacho kimekuja ni zaidi ya bilioni 6.8.
Zoezi linaenda vizuri, ingawa bado mwitikio ni mdogo. Maana watu ambao wamebakiwa almost jumla ya watu wenyewe ambao tunafanyia uthamini 1056, lakini ambao tumeshawahakiki na wanastahili kulipwa mpaka sasa hivi ni 807.
Mtendaji wa kijiji cha Ng'ombo Novatus Kasiani akabainisha taratibu za kuhamishwa zilizofanyika kwa kuwashirikisha wananchi, huku wananchi wa maeneo hayo wakaishukuru serikali kwa kulipa stahiki zao kwa muda unaotakiwa.
Baadhi ya wananchi wameanza kulipwa fidia zao kulingana na uhalisia, na walengwa kabisa ambao wanatakiwa kulipwa ni watu 1056.
Kwa hilo tunalishukuru serikali kwa sababu wananchi watapata hata kile cha kuweza kujisaidia mbele wanakoenda. Kwa hiyo tunawashauri na wale wananchi ambao hawakuzipokea hizi taarifa katika misingi iliyokuwa vizuri, ni bora tukawajibika na kuhama kwa hiari kulikoni tukafikishwa kwa kuhamishwa kwa nguvu, kwa sababu kama tutapewa stahiki zetu alafu bado tukaendelea kung'ang'ania eneo ile, tutatengeneza mazingira ambayo yatakuwa sio mazuri baina ya serikali na wananchi wenyewe katika kijiji.
Shukuru Materu, TVE.
Asante sana Shukuru Materu kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kijiji cha Mpuga, kata ya Kisondela mkoani Mbeya, wameshukuru serikali kwa kuwajengea shule itakayowasaidia watoto wao kufikia ndoto zao kutokana na vijana wengi kushindwa kuendelea na masomo yanayosababishwa na uwepo wa ukatili kwa watoto hao. Taarifa ya Daniel Simalta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wananchi wameyasema hayo wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe baada ya kufika katika eneo hilo na kujionea hali ya mradi ilivyo.
Tangu hii shule itatusaidia kupunguza watoto kutembea umbali wa kilomita zaidi ya 20 kutoka kijiji hiki. Walikuwa wanaenda Kisondela kule. Ndio changamoto ambazo zilikuwa zimetubana sana. Watoto sana walikuwa wanawahi saa 10 usiku. Mazingira yalikuwa hatarishi sana kwa watoto. Kuna watoto walikuwa wanazuiwa njiani usiku na vibaka. Kweli weza watoto wakaanza kuacha shule kwa ajili ya usiku ile wanapowahi asubuhi wanakamatwa na vibaka. Kwa kuja ujio wa hii shule utatusaidia sana watoto kutembea hatua ndogo.
Watoto wanaenda umbali wa kilomita 15 mpaka 100 kwenda shuleni, na kutoka huku mpaka shuleni wanaenda saa 11 usiku, na ni maporini wanapita humo kwenye miti, kwenye makorongo, kwenye maji. Kwa hiyo asilimia kubwa watoto wa shule ya sekondari Kisondela wameacha shule wengi kupitia changamoto za kwenda shuleni, vibaka, wavutaji bangi wanawakamata ovyo ovyo humo njiani. Wengi wameacha shule kwa ajili ya tatizo hilo.
Awali msoma taarifa katika mradi huo amezungumzia matarajio ya mradi pamoja na changamoto wanazokumbana nazo, huku mwenyekiti wa halmashauri ya Rungwe amezungumzia umuhimu wa mradi huo.
Matarajio ya mradi: kukamilika kwa ujenzi wa miundombinu hii Kutasaidia kwa wanafunzi kupata ujuzi uliokusudiwa na kuwawezesha kujiajiri katika fani mbalimbali. Changamoto ya utekelezaji wa mradi. Moja ni mfumo mpya wa manunuzi NeST kutoeleweka vyema kwa wazabuni na mafundi, hivyo kupelekea kukosekana kwa mafundi kwa baadhi ya majengo. Namba mbili, wazabuni wanaopatikana kwenye mfumo wanatoka mbali, hivyo ufuatiliaji wa vifaa unakuwa ni changamoto kubwa. Namba tatu ni ukosefu wa umeme katika eneo la ujenzi.
Nashukuru sana kwa mradi huu ambao huu mradi unaenda kuwa tija na utaenda kutoa matokeo kwa vijana wote ambao wako ndani ya wilaya Rungwe, kwa sababu hautachagua kijana toke wapi. Sisi tunaamini ya kuwa wananchi wote wa wilaya Rungwe watakuja kusoma hapa.
Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amezitaka taasisi zote ikiwemo inayosimamia miradi ya maji kuhakikisha maji yanafika katika shule hiyo, ikiwa ni pamoja na wananchi kusambaziwa maji katika makazi yao.
Hapa tunaleta shuleni. Hapa shuleni lazima pawe na maji ya kutosha, na wananchi wa laini hii wote wawe na maji ya kutosha, yasiyo maji yanaenda huko. Unajua wakati mwingine watu zamani walikuwa wanafanya hujuma, wakiona maji yanaenda huko wanachana bomba, alafu msiwazingue. Sawa? Sasa hapa sisi hawa hawana tabia ya kuchana chana mabomba, wao wako vizuri hao. Sasa maji mengi yaelekeze pia huku, sawa eh? Maji ni uhai. Bila maji hapa sisi wote tuna maji mwilini, uongo kweli?
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Simerta kwa taarifa hiyo. Hatimaye miili ya watu watatu waliofariki dunia kwa kupigwa na radi katika kijiji cha Kiwe, kata ya Mawengi, halmashauri ya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe imezikwa rasmi. Taarifa zaidi na Ibrahimu Mlele kutoka Njombe inaelezea.
Baadhi ya wananchi walioshiriki tukio hili la mazishi wameeleza namna vifo vya watu hao vimeacha majonzi makubwa katika jamii.
Umenielewa? Kimsingi tuna uchungu sana kwa vifo ambavyo vimejitokeza ndani ya miezi hii miwili. Tumeshapoteza binadamu takriban watu kama 6 mpaka hivi leo. Kwa hiyo hii hapa ni kutokana na hususan radi. Hali ya hewa sijajua ni hali ya hewa sijui ni nini. Ndio hivyo. Kimsingi tuna majonzi sana.
Ambayo mimi mojawapo ni shemeji yangu aliyekufa. Moja kwa moja tukaja hapo kuangalia tukakuta wameshakufa.
Lakini inasikitisha sana kwa sababu katika kata Mawengi sasa hivi ni tukio la pili likihusisha watu 6. Kila tukio linahusisha watu watatu. Tukio la ajabu lina maajabu yake. Lakini huenda pengine serikali ingefaa sana ifanye mkakati wa kutoa elimu kwa sisi wananchi kwamba tuvaapo nguo na viatu tuvae.
Mkuu wa wilaya Ludewa Urbanus Thomas amefika msibani hapo na kuwasihi wananchi waendelee kuwa wavumilivu na kuendelea kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani Njombe, huku akitoa wito kwa wananchi kuacha kuhusisha vifo hivyo na imani za kishirikina.
Kama serikali tuna wakati mgumu. Wakati mgumu, wiki moja na nusu iliyopita tumeweza kuomboleza msiba wa watu watatu wanaotoka familia moja pale Danida, lakini ndani ya kata yetu hii ya Mawengi. Lakini siku ile ile tukiwa tunamaliza mazishi, ninafika tu nyumbani napokea simu ya kwamba kuna kifo cha mtu mwingine tena kimetokea kata ya Madilu, na hiko kifo kimetokana pia na nini? Na radi, na alikuwa ni kijana mdogo wa umri wa miaka 19. Naomba tusiwe wachambuzi zaidi ya hapo, maana wakati nashiriki ule msiba wa pale Danida nilizisikia baadhi ya kauli kutoka kwa waombolezaji wengine, wakawa wanasema kwamba pale walipopigwa na radi marehemu, tumeenda tumemkuta mbwa, tumemkuta kuku, mbona wao wawefaje hawajafa? Kwa hiyo huo sasa ni tunaanza uchambuzi. Uchambuzi mwingine hautaweza kutuweka mahali pazuri.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Banga amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo.
Walikutwa wakiwa wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi ambayo iliambatana na mvua nyingi, wakiwa katika mji au katika nyumba ya huyu Rufina Paulo Ngailo.
Chanzo cha tukio hili ni mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wa Njombe ambazo zimeambatana na radi.
Waliofariki dunia kwa kupigwa na radi hapa wilayani Ludewa ni Emilian Mlelwa mwenye umri wa miaka 55, Sixbert Haule mwenye umri wa miaka 58 na Rufina Ngailo mwenye umri wa miaka 52. Wananchi wakiaswa kuendelea kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua kubwa zinazonyesha ndani ya mkoa wa Njombe na katika wilaya zake. Kutoka Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim Mlele kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaombwa kutatua changamoto ya upungufu wa mbegu za mahindi mkoani Ruvuma.